Hello, habari zenu ndugu zangu, Mahenge Junior, kama kawaida yetu, leo nimekuja tena katika jukwaa letu la kukumbushana. Leo nitawakumbusha kuhusu kutokuwa na shukrani wanachadema. Yaani Chadema ni chama ambacho mara nyingi tunapokusema Chadema sio chama kinachostahili kwa jamii ya Kitanzania, tunashindwa kueleweka, lakini sisi tutazidi kutoa maovu yao ili mwananchi mwenye busara na hekima atakuja kuelewa kwamba hawa kweli hawastahili kupewa nchi. Hapa namaanisha kwamba Chadema hawana shukurani hata kidogo, lakini Chadema hawajui wanataka nini katika nchi ya Tanzania. Unajua, chama chenye shukurani na chama kinachojua kinataka nini, hata hii migogoro ambayo inaendelea, watu kuhamahama, wala singetokea. Lakini kwa sababu Chadema hawajui wanataka nini, lakini Chadema hao hao hawana shukurani. Nitaeleza kitu kimoja badala kingine ili mnielewe. Nazungumza Chadema hawana shukurani, nitaanza kama matukio matatu ndio utakuja kuamini kwamba Chadema hawana shukurani. Sehemu ya kwanza ni kwamba ona Mbowe namna ambavyo amekitumikia chama cha Chadema. Mbowe ni mkongwe, yani katika watu wakongwe katika siasa za dunia ama za Afrika, Mbowe ni mtu ambaye alitakiwa apewe tuzo, yani either wanachadema wale watu wa nje ya vyama, ilikuwa Mbowe apewe tuzo ya heshima kwa sababu ni mtu mvumilivu, amepigania chama mpaka kilipofikia, manake Mbowe alistahili ya heshima. Lakini jiulizeni Mbowe na yani, tunataka tujiulize namna ambavyo Mbowe heshima yake imekuja kushushwa kwa dakika mbili tu, yani kwa masaa machache tu Mbowe heshima yake imeshuka. Na mbaya zaidi amekuja kushushwa heshima na watu ambao yeye ndio amewatengeneza. Ni sawasawa amechonga kinyago alafu kikaja kumtisha kinyago hicho. Mara nyingi tunawasikia hata akina Lema, akina Heche, akina Tundu Lissu wanakiri katika nafsi zao na tunawasikia kwamba bwana, mimi nimefundishwa siasa na Mbowe. Sasa angalia, hata kama ni siasa, ni kweli wamesema kikatiba wanachagua mwenyekiti. Hebu angalia yale matusi ama zile dharau, mambo mabaya ambayo wamemzungumzia bwana Mbowe. Inawezekana kweli Mbowe hakuwa mtu mzuri, lakini kuna mambo yake mema mengi aliyafanya katika chama. Kuna mambo mema Mbowe kama Mbowe amewatengeneza hawa watu. Sasa hata kama mnafanya siasa, kuna sehemu fulani mnatakiwa mumuhifadhi. Ni kweli ana matatizo, lakini ndio baba yako. Ni kweli ana matatizo, lakini ndio mtu ambaye amekulea, lazima umuhifadhi. Kuna sehemu fulani ongea kwa hatua, ongea kwa akiba ya baadaye. Lakini angalia namna ambavyo walikuwa wanambagaza Mbowe. Mbowe wamemtukana, wamemdhalilisha, na mpaka mzee wa watu nilifuatilia baadhi ya interview zake, unamuona kabisa mtu anazungumza kana kwamba anataka kulia, yani anamzungumzia namna ambavyo amemsaidia Lissu, unaona katika yale matatizo yake na mingineyo ambayo amejitokeza kwenye chama, ambavyo amewalea hawa akina Heche, amewalea akina Lema, lakini mwisho wa siku angalia namna ambavyo yani wamemfanya. Kwa hiyo mwenyewe ukimsikiliza katika mazungumzo yake utagundua kabisa kwamba Mbowe ana uchungu. Lakini mbaya zaidi aliongea, nimemsikia pia, alikuwa anatamani angalau amalize muhula huu, yani yeye mawazo yake alikuwa anatamani angalau apewe kipindi hiki cha miaka 5, si miaka 4. Kwa hiyo mtu kama huyu alitakiwa astaafu kwa heshima. Manake wana Chadema mngejaribu kumwekea hata sherehe ya kumwaga mtu huyu. Lakini angalia, baada ya kumtukana, kumdhalilisha na kumnyang'anya, baada ya kumnyang'anya nafasi yake, mwisho siku angalia kwenye mitandao, yani watu hawajali, wanazidi kumtukana. Ndio maana yani wanaona kama Mbowe ni mtu kama laana fulani kwenye chama. Sasa kweli tuangalie katika hali ya kawaida, je, watu kama hao utasema wana shukrani? Maana hata kama ni siasa, unajua mpaka leo Mbowe hajaongea jambo lolote tokea mambo yaisha yale. Nadhani alijikaza ile siku ambayo uchaguzi umefanyika, walihagi na watu mbalimbali, aliongea, lakini nadhani tokea siku ile alichanganyikiwa bwana Mbowe. Hajawahi kuongea chochote. Mimi sijawahi kumsikia binafsi, labda wenzangu na nini, lakini mimi sijawahi kumsikia. Apart from kuto kumsikia, lakini kuna watu bado wanamfuatilia, wanajaribu kumshambulia na matusi. Sasa kweli hata kama ni kweli ni siasa, ni mtu ambaye alikosea, kama kushindwa ameshashindwa tayari Mbowe, unaona eh? Yeye yuko nyuma kabisa ya hayo mambo yenu, sawa, bado mnamshambulia, mnamtukana. Sasa kweli nyinyi ni chama chenye shukrani? Hii ni sehemu ya kwanza kwa mtu mwenye akili za kitimamu atakuwa ananielewa. Sehemu ya pili, ona chama cha Chadema, manake wafuasi ama wanachama ndio msingi wa chama. Ili chama kiimarike, lazima kiwe na watu, kikusanye watu, unaona, waje watu na mawazo mbalimbali, kutia nguvu chama. Watu hao wamekaa katika chama wengine miaka 10, miaka 20, miaka 30 ama miaka kadhaa, wamekaa kwenye chama, wamejitoa kwa michango mbalimbali, wametoa muda wao, wametoa kila kitu. Sasa hivi kuna vuguvugu la hamahama la kuacha, watu wanaacha chama. Sasa angalia majibu yenu kama wanachama wa Chadema na hata viongozi tunawasikia. Yaani wanaongea tu kirahisi tu kwamba hao ni CCMB. Yaani kirahisi tu, simple. Yaani hao ni CCMB. Sasa kweli iko chama kinajitambua kweli eh? Hao watu kwa wanajitambua, manake mtu amekaa miaka 10, miaka 15 wamejitoa kwa ari na mali. Sawa, mmewakwaza, baada ya kuwaita mkae nao sawa, mnawaita CCMB. Sasa mtu CCMB gani akubali kuvumilia miaka 10 ndani ya chama kimoja? Misukosuko, panda shuka zote, wanapigwa na virungu na mapolisi, wanapelekwa ndani wengine. Leo anatoka kwa sababu umemkwaza, unasema huyu ni CCMB. Sasa kweli hiyo ndio shukurani kweli? Yani kabisa wanachadema mnakaa mnajivunia kweli hawa jamaa wanatoka. Tena mnasema tumeweka dawa, yani wadudu watoke. Sasa unaona hizi maneno ya kashfa kabisa. Watu ambao mlikuwa nao, mlifanya mikakati yao pamoja ya kujenga chama ili yani kwa malengo ya kuchukua nchi, mwisho wa siku mmewakwaza, wanajitoa, mnasema hawa ni wadudu tunasafisha. Eh? Sasa utaona kwamba iko chama kinajitambua, kinajua kinataka nini, kwa sababu nadhani mtaji wa chama ni wa chama ili kiimarike ni wananchi. Sasa leo unaposema kwamba wanatoka wadudu waje nani? Kwa hiyo wewe mwanachadema unajifanya mdomo mwingi kimbelembele. Leo unaonekana wewe ni kamanda, unaonekana wewe ni mtu ambaye unaweza kupambana vita kwa sababu uko ndani ya Chadema. Lakini siku moja ukijichanganya, unaona, ukiingia kwenye laini za hawa wahuni, maana leo utaitwa mdudu pia, ama utatafuta jina lako ili utoke salama. Yaani baada ya kukaa kama chama kutafakari namna gani ambavyo kuwaenzi hawa watu ama hata kuongea kauli fulani ya kuwatia moyo, ndio kwanza mnawaambia wakwende waende. Lakini sisi hatushangai sana, ni maana inawezekana ni laana, kwa sababu Mungu anapoamua kukuletea mtu mwema katika maisha yako halafu wewe ukamtumia vibaya, lazima tu utakutana na laana. Sasa mimi siwezi kushangaa sana haya maneno ambayo mnayazungumza, lakini siwezi kushangaa sana kuona ambavyo hamjali, yani yale yanayotokea mazito kwenu mnaona kama ni vitu vya kawaida, kwa sababu chama kama chama kinaenda kuporomoka taratibu, kwa sababu kuna kile kitu kinaitwa erosion, eh? Yani mmomonyoko, mmomonyoko sio mmomonyoko wa ardhi na namna ambavyo yani maji yananyonya, yani yanakula ardhi. Unaona, mwisho wa siku kuna baadhi ya visiwa vimetoweka kwa sababu ya maji yamenyofa, yamekwangua visiwa, mwisho wa siku hakuna kisiwa. Sasa hii kidogo kidogo leo ametoka 10, watatu, wanne, manake ni maji yana faida, yani nyinyi hasara zake hamtaziona sasa, lakini baadaye mtakuja kuyakumbuka haya maneno yetu. Kwa hiyo kama chama, nadhani kama mngekuwa mnajua mnaelekea wapi, ama mngekuwa na shukrani, kwanza msingekuwa mnazungumza maneno mabaya kwa hawa wanachama wenu ambao mliwaamini na wanajua siri nyingi za chama. Leo namuita huyu ni mdudu, unaanza kumkashifu, maanake hapo Chadema mnakosa shukurani. Lakini sehemu nyingine ambayo nimeona nayo niizungumzie ni kwamba ona, almost miaka 7 ama 6 hakuna chama chochote Tanzania ambacho kiliweza kufanya masuala ya mikutano ya hadhara, yani kwa maana yule bwana mkubwa mkurugenzi wetu mtaalamu Chuma Bwana Magufuli alipozuia, aliposema yeye baada ya uchaguzi tufanye kazi, na sisi tunampongeza. Kuanzia mwaka 2015 mpaka sijui miaka gani hapa mama amekuja kushika nchi, it means kama almost ni miaka 7, tuseme ni miaka 7 miaka 8, maanake hamkufanya hizo pilika pilika za uchaguzi, unaona. Lakini baadhi yenu pia mlikimbia mpaka nchi, mkakimbia, maanake mkaona Tanzania sio sehemu salama. Lakini huyu mama kwa upendo wake, sisemi ni favor, labda hapa mnielewe vizuri, mtaona kama naongelea, labda naona kama mama amewapa favor. Hapana, sio favor, kwa sababu uchaguzi, yani mikutano ya hadhara, mikutano ya kichama iko kikatiba. Kwa hiyo kama Bwana Magufuli alizuia, ndio katika wale miongoni wa viongozi sisi tunaona alifanya jambo jema. Hamwezi tena kila, kwa sababu chama, yani kwa sababu mambo yako kwenye katiba, basi kila kitu mkifanye. Kuna muda fulani katiba mnaweza mkaweka pembeni, mkafanya nje ya katiba ili kuinusuru nchi. Sasa muda wote mnafanya mikutano, mtafanya kazi saa ngapi? Ndio maana alizuia kwa nia njema, wala mimi simzuii, siwezi kupinga hilo. Alizuia kwa nia njema ili watu wafanye kazi, na kweli kazi zimefanyika. Okay, mama pia simlaumu kwa sababu pia amerudi kwenye katiba. Unaona, kwa nia njema, kuandaa yani mahusiano mema, akasema basi vyama vya upinzani mna ruksa ya kufanya mambo yenu, lakini apart from that Akawaita kuweka maridhiano. Sasa kweli nyinyi mlikuwa na malalamiko mengi sana kwa serikali, lakini jinsi tukiwasikia nyinyi na tukisikia hata hao CCM ama tukisikia serikali, tunaona kuna mambo mengi yamekaa sawa, manake mama amekaa sawa, amekaa na nyinyi, kuna vitu mlikaa naye mkazungumza naye vizuri, lakini mwisho wa siku angalia, mmekuwa vigeugeu, mmegeuka, mambo yote mmeyasahau yale ambayo yamekuwa regulated, yamerekebishwa na mama, mmeyasahau, mkaja na agenda no reform no election. Sasa what is that? Kweli sasa nyinyi mtakuwa mna shukurani? Huyu mama amewaita kwa nia njema, tujenge nchi kwa pamoja. Nyinyi mliokimbia kimbia nchi, rudini. Mmerudi sasa baada ya kufanya zile siasa za kuikomboa nchi, siasa za kujenga umoja, nyinyi mnakuja mnatibua. Sasa hapo ndugu zetu, tukisema hamna shukurani tutakuwa tunakosea kweli? Tukisema kwamba nyinyi hamjui mnachokitaka tutakuwa tunakosea sana, kwa sababu ninachoamini kwenye maridhiano sio kila kitu ushinde wewe tu, yani kwamba ukitaka hili liwepo hilo, sio kweli. Yale machache ambayo mmeyapata kwa watu wenye busara na hekima, mngeyafanyia kazi hayo kwanza. Unaona eh? Yaani mngekaa kama chama, mngefanyia kazi. Kama mnaenda kwenye mkutano ama mnaenda kwenye uchaguzi, mngeingia kwenye uchaguzi na hayo machache ili kupima mbele angekuwaje, kwa sababu bado muda tunao. Ni swala la kuomba Mwenyezi Mungu atuweke hai na usalama, lakini nyinyi mnataka yaani mnachotaka nyinyi ndio kifanyike. Sasa kiukweli mimi sijawahi kuona serikali ya namna hiyo, yani ambayo itakuwa nyepesi kwa raia wake, ingawa kweli serikali tunasema tunadanganywa, maana tunadanganywa, sio ukweli. Serikali wale ni wafanyakazi wetu sisi wa Tanzania, yani sisi ni mabosi. Mama Samia tunaweza kumtuma, lakini ni mambo ya kisiasa. Hivi mimi naweza nikamtuma Mama Samia kweli hapa niliko sasa? Kweli mimi ndio bosi wake? Yani mimi nimwambie Mama Samia kesho njoo ufagie kitanda changu? Maana wewe kama ni bosi una uwezo kutoa kauli kwa mfanyakazi wako. Haya, kama kweli Mama Samia ni ndio yeye mfanyakazi wetu, hivi nani kati yetu sisi anaweza akatoa tamko kwa Mama Samia? Yeye kama yeye, mimi binafsi hapa niseme Mama Samia kesho siende Ikulu na kutaka uje nyumbani kwangu, nataka nizungumze na wewe. Sasa bosi na mfanyakazi nani ana nguvu? Mama Samia ana uwezo wa kuniita mimi, akisema wewe njoo na kwenda, na sio mimi. Akimtaka Mtanzania yoyote muda wowote na atafika. Sasa nikuulize wewe ambao unasema katiba inasema sisi ndio mabosi, Mama Samia ni mfanyakazi wetu. Wewe una uwezo wa kuitwa na mfanyakazi na bosi wako na ukaenda mbio mbio, lakini wewe kumuita bosi wako hata hawezi kusikia sauti yako. Nani ni bosi hapo? Kwa hiyo tunaambiwa tu sisi ni mabosi, Mama Samia ndio mfanyakazi wetu, lakini sio kweli. Haya tunapewa tu moyo kama sasa tuishi kwa matumaini, lakini kiukweli serikali yoyote lazima iheshimiwe. Haiwezekani kwamba vyovyote itakavyokuwa, aidha wao tumewachagua kwa kura zetu, watatekeleza yale ambayo wanaweza kuwatekeleza kwa mujibu wa sheria, lakini pia watatekeleza kwa ile roho Mwenyezi Mungu amewaandikia. Lakini wakiamua kufanya jambo lao, serikali hatuwezi kushindana nayo kiukweli. Yaani serikali ikiamua kufanya hiki hakitakiwi, yani wao wanaamua, hakuna mtu anaweza kupiga kelele. Nyinyi wanasheria mnaongea tu, oh, tutaandamana, tutaandamana. Haya, mnaandamana, maandamano yenu yanafikia wapi? Pamoja ninyi mnasema ni haki ya kila Mtanzania kuandamana, na mbona hatuandamani? Mara nyingi mnasema oh, nchi tuandamane, twende tuandamane, lakini mwisho wa siku, je, hayo maandamano yanafanikiwa? Kwa hiyo katika kupambana na serikali ni kitu ambacho hakuna dunia ambayo inaweza ikashinda, yani ni mara chache sana kama imetokea, kwa maana wananchi wakashinda serikali zao. Labda inawezekana kama Watanzania ama nchi hiyo ina kauli hii moja. Kwa mfano kama Chadema ungekuwa na ajenda ya nchi kama nchi, mtu wa Mtwara anashabikia hicho, no reform no election, mtu si wa Mwanza, yani wale tungesema hii ni ajenda ya nchi, hapo kidogo kuna uwezekano tungewachanganya akili, lakini mnadhibitiwa kwa sababu ni wachache. Chadema yenyewe mko 20, polisi wako 500. Sasa mtawaweza vipi? Sasa tunadanganyana. Nisiende nje ya mada, lakini ni ukweli ni kwamba Chadema mnataka mjifunze kuwa na shukurani. Hata kama mtu amekufanya wema mdogo, mshukuru. Unaona, mimi sikufurahishwa ama sikuona sababu ya mtu kama Mbowe kufanyiwa haya amefanyiwa. Sasa leo yuko nje ya chama ama yuko nje ya hizo ofisi, lakini bado mnamtukana, mnamkashifu, mnamdhalilisha. Sasa shukurani iko wapi? Yule ni binadamu, najua anaweza kawa anaongea na Mungu wake pia, eh? Anaongea na Mungu wake kuona ni namna gani ambavyo amekitumikia chama, amefundisha vijana, ametoa pesa zake, ametoa muda wake. Inawezekana aliteseka kwa namna moja ama nyingine, hakuweza kukata na familia yake. Leo hii mnamfukuza kama mbwa, na mwisho wa siku ameshatoka, bado tena mnamshambulia. Sasa mnadhani kweli nyinyi mtafika safari yenu salama?
Sasa hili mliangalie kwa huyu bwana Mbowe, mliangalie sana. Sisi tunawafundisha, tunawakumbusha, mliangalie kwa jicho la tatu. Lakini sehemu nyingine, wanachama wanapotoka kwenye chama chenu, okay, ni hiari yao, kwa sababu wameingia kwenye chama kwa hiari na wanatoka kwa hiari. Sasa haina haja tena kuwashambulia na matusi, kuwaita majina ya ajabu ajabu. Kumbukeni na wao wana majasho yao hayo. Inawezekana wewe unayemshambulia, wewe unayeamua kumshambulia, kumtukana mtu, labda huyu ambaye ametoka alikuzidi kwenye chama, yeye ndio alikukaribisha. Unaona, anakijua chama kuliko wewe, lakini wanamtukana kwa sababu tia upeo mdogo. Kumbuka nao wana mioyo, unaona. Kumbuka nao pia wana ile tuseme manunguniko. Unadhani kama wanakaa wanamsikitikia Mungu, nyie chama kweli kitakuwa kita move kweli hicho? Sasa lakini kikubwa zaidi ni hili la mama. Mama kama aliwapa nafasi, mimi nitegemea sana nyinyi mfanye siasa. Mama aliwapa nafasi, fanyeni siasa, like, fanyeni siasa, umeelewa? Fanyeni siasa safi ili watu tuwakubali, kwa sababu inawezekana watu wengi sana hawako kwenye vyama kulingana na haya mambo mbalimbali yanayojitokeza. Watu wengi labda hawana ile morali ya kupiga kura kabisa. Mtu inawezekana amejiandikisha, lakini amepanga kwamba asipige kura. Sasa nyinyi kama wanachadema mnataka kuikomboa nchi, mko kwa ajili ya ukombozi, basi angalau mngeingia kwenye uchaguzi na mshawishi watu. Zile kura ambazo zinasema zina hang mngezichukua nyinyi. Lakini upande wa pili angalia, ndio kwanza mnaongea matusi, mnaongea vurugu, mnaongea vita. Sasa sijui kama vita mtaiweza, cause vita ni ngumu kusema kweli. Mnaona kama vitu vyepesi vyepesi sana. Kuna wapuuzi fulani wasikia tuwe kama Kongo, waulizeni wa Kongo wenyewe hiyo vita. Usiseme tu kwa sababu unasikia, unaona tu kwenye television. Ukiingia kwenye vita hata siku moja, yani hutotamani tena vita. Wale wa Kongo wale hawatamani vita. Itokeo wale wamekaa sawa, wameshikamana hivi, alafu kama kuna mtu mmoja anajitokeza kuzungumzia swala la vita, wanaweza